Mheshimiwa Mnyika awaeleza alionayo, atawaeleza na mambo yanayotokea ndani ya mjengo. Karibuni, asante sana.
Peoples, ndugu zangu, nimetakiwa kuzungumza na toka nimefika nimekuwa nikisikiliza zaidi, na kwa kweli niwapongeze sana wazungumzaji wote walionitangulia kwa yale mbalimbali ambayo wameyazungumza. Nilipotakiwa kuzungumza, nilijiuliza nizungumze nini siku ya leo, na busara zikanituma kwamba nyinyi Watanzania wenzetu mnaoishi ughaibuni mna mambo ambayo mngetamani sana kuyasikia kutoka kwetu. Kwa upo uwezekano yale ya kwangu mimi yakawa sio yale ya kwenu ambayo mna shauku ya kunisikia au ya kutusikia. Sasa mimi ni mbunge, kwa hiyo nafanya kazi ya kuwawakilisha wananchi kule bungeni kwenye kuisimamia serikali, na pamoja na kuwa mbunge ni kiongozi wa chama vile vile kama mkurugenzi wa habari na uenezi wa chama taifa. Kwa naweza nikazungumza kwa niaba ya chama na naweza vile vile nikazungumza yale yanahusu bunge. Nikaona ni vyema kwanza kabla ya kuzungumza yale ya kwangu nipate fursa ya kusikia maswali kutoka kwenu, kwa sababu ni nadra sana nyinyi Watanzania mnaoishi ughaibuni kukutana na viongozi na kuzungumza nao ana kwa ana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi nisikilize maswali kwa lolote lile ambalo unadhani ungependa, ulikuwa unajiuliza kwamba siku nikimuona kiongozi wa Chadema ana kwa ana hili nitamuuliza nipate ufafanuzi. Jisikieni huru sana kuuliza maswali yoyote yale mtakayopenda kuuliza kuhusu chama na yale yanayohusu bunge vile vile. Jisikieni huru sana. Na leo mnafuatilia sana siasa za nchi kupitia vyombo vya habari, penye kuandika kwenye mitandao, kupitia mijadala ya kwenye mtandao, lakini si kila kitu mnakipata kutoka kwa yale ambayo yanasomeka kwenye mitandao ama kwenye habari mbalimbali ambazo mnazifuatilia. Na ni nadra sana kukutana, kwa kuwa ni mara chache sana sisi wengine tulio nyumbani kusafiri kuja huku ughaibuni kukutana na nyinyi ana kwa ana. Kwa hiyo nitajisikia si vyema sana kama nitakuja tu afu nitazungumza ya kwangu alafu nitaondoka, alafu nitaacha kiu ya mambo ambayo pengine nyinyi mngependa kusikia moja kwa moja. Kwa ndugu zangu, kabla sijasema yale ya kwangu, naomba nikaribishe maswali. Au nitaomba tu unyooshe mkono pale ulipo, utakaribisha maswali, utakaribisha maswali, nitakaribisha maswali kwa kadiri ya mikono itakavyonyoshwa, alafu nitaanza kuyajibu yote kwa mfululizo. Kwa naomba maswali moja kwa moja.
La kwanza ni kwamba sasa hivi tunaona kwamba hata Chadema kinakuwa kama CCM.
Ndugu Katanga, si ndio?
Ndio Katanga ndio.
Ndio.
Sasa hata Chadema wanakuwa kama CCM.
Ndio.
Wanaanza kusema mimi nitakuwa rais, mimi nitakuwa rais na mimi nitakuwa rais. Rais watakuwa wangapi? Na iwapo tutaonyesha kwamba tuna uchu wa madaraka, watu watakosa imani. Wewe kama kiongozi tunapaswa kuambia kwamba jamani, hata kusema kwamba kila mtu awe rais Tanzania, utakufa kabla hujawa rais. Kwa hiyo rais tumwachie mmoja ili timu ndio ifanye kazi. Iwapo tutaanza kugombea urais kabla hatujawa rais, hatutakuwa rais. Na Chadema haitaingia madarakani. Kwa hiyo hiyo muione vizuri sana ili tusiweze na sisi kuonyesha kwamba CCM na Chadema is the same thing.
Asante, nitalizungumzia hilo.
Ndugu Mnyika, naomba niulize mgogoro wa viwanja 5,000 kwenye manispaa ya Bukoba mjini. Huu umekuwa ni ugomvi wangu muda mrefu, maana nimeitisha mikutano pale mwaka juzi kwamba hakuna watu kuuza viwanja, kuchukua ardhi wale bila kuwalipa wananchi pale, kwa sababu wao walinunua square mita moja kwa shilingi 300, lakini manispaa ya Bukoba mjini inauza square mita moja kwa 4,000, kwa 3,600 mpaka 4,000. Sasa mgogoro ule umeingia baada, kwa sababu tumepiga kelele muda mrefu, Hamisa hakutaka kuingilia kwa sababu aliujua tangu mwanzo, kwa sababu aliyemleta huyo meya anayeendesha huo mpango.
Kwa hiyo Hamisa ameona labda hapa meya amefanya vizuri. Sasa Hamisa anakuja na yeye anasema hapana, huu mpanga upo, anaungana na madiwani kuanza kumkimbiza meya. Lakini mbali ya hiyo, meya wetu ambaye ni diwani wangu kutoka kwenye kata yangu ana uraia wa kuomba. Huyu mtu anaruhusiwa vipi kugombea uongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena kwa nafasi kubwa tu kama ya meya na diwani? Ili ningependa kulijua.
Shukrani.
Mimi kwa jina naitwa George Ndibalema.
Ndio.
Swali langu ni kwamba Chadema kama chama ambacho kinajiandaa kuchukua dola, mmejifunza nini kuhusu uchaguzi wa Kenya?
Shukrani. Mwisho kule.
Kwa jina naitwa Andrew Longino. Swali langu linahusu mustakabali wa nchi yetu. Marehemu Mzee Karume alikuwa ni baharia na marehemu Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwalimu. Lakini marehemu Mzee Karume alikuwa na vision ya kutaka kukomboa au kuinua kisiwa chake, na kwa namna moja au nyingine alitumia mawazo aliyotumia kutoka nje kuweza kuendeleza kisiwa chake kwa kujenga nyumba za kisasa kwa wakati ule, barabara na kila kitu. Nyerere alitumia siasa nyingi, pamoja na kwamba alikuwa msomi kuliko Karume. Sasa kama Chadema mmejiandaa vipi kuchukua watu wenye vipaji maalum kuweza kuwatumia ili kupata viongozi ambao wana muono wa kuweza kukomboa taifa letu? Asante sana.
Shukrani. Ngoja tuhamie. Nadhani tutakwenda maswali 10 alafu tutajibu hayo, alafu tutaangalia kadiri ya muda tutaongeza mengine. Kwa hiyo karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Christopher Kusiluka. Nafurahi sana kumuona Mheshimiwa Mnyika kwa sababu nilikuwa namsoma kwenye mtandao. Sasa Mheshimiwa Mnyika, nakumbuka kabisa nimesoma kwenye mtandao kwamba ulikuwa umefuatiliwa sana kuhusu elimu. Hilo nilisoma vizuri sana kwa karibu. Sasa tatizo la mwaka huu tumekuwa na tatizo la elimu Tanzania. Kama Chadema tutaisaidiaje jamii ya Kitanzania inayokwenda ambayo haina rais miaka 20 ijayo kwa sababu ya udhaifu wa elimu? Asante.
Okay, mimi swala moja ambalo nataka kuuliza ni mimi naitwa Victor Makali.
Hapa mbele. Unaitwa? Ndio.
Naona mic imegoma.
Endelea.
Hello? Yeah. Okay, swala ambalo nataka kuuliza ni kwamba yani nimekuwa nikisikia sikia sana majungu ndani ya Chadema pia. Au kwa mila zetu za Kitanzania majungu yapo. Na majungu ndio ambayo yanaua chama. Sasa Chadema inajiandaa vipi kuhusu masuala kama hayo? Na watu ambao wananunuliwa, labda wako ni Chadema, wanajulikana Chadema, alafu siku mbili tatu nasikia kumbe ametumiwa na CCM. Cha pili, Tanzania inakabiliwa sana na masuala ya rushwa. Chadema inafight vipi kuhusu swala hili? Kwa sababu kama nategemea kuingia kuchukua nchi 2015, ili swala lazima liwe wazi kwamba nyinyi mtadili vipi na rushwa ili msiwe kama CCM. Na swala la pili, uchu wa madaraka, kwa sababu hawezi kuwa kila mtu akawa ni rais au kila mtu akawa waziri. Kama huyu bwana ameonyesha mfano hapo, amefanya kazi kubwa, lakini hakuonyesha nani uchu wowote wa madaraka. Mfano mzuri sana huyu Dr. nani hapa, Alex, I like it. Ameonyesha mfano mzuri sana. Hili ndio tatizo letu linalokuja kuleta matatizo ya Tanzania. Kila mtu anataka ukubwa, au watu wanaingia kwenye chama kwa ajili kupata hali nzuri, na ndio maana unakuta wanachama miaka miwili anakuwa hivi, miaka mitatu ametoka, kwa sababu anaingia mle kwa nia yake kuwa tajiri yeye na familia yake. Sasa hilo swala ndani ya Chadema mmeliandaa vipi? Na haya magomvi ya kila mara, fulani anataka kuwa rais 2015, huyu hivi, hiyo mtaijadili vipi? Na swala jingine linalofuata, kutoa siri za chama kwa adui yenu, mnazingatia vipi kwamba mimi nimegombana na Mnyika, lakini ugomvi wetu uwe ndani ya Chadema?
Kwa sababu unapoutoa tena kwenda kupeleka kwa adui, ina maana kwamba mmempa nafasi ya kuattack.
Asante, yamekuwa manne.
Asante.
Shukrani. Asante. Hapa mbele.